Maliza. Wewe umewahi kuona mahali kwa hii Biblia Mungu Baba na Mungu Roho wanaongea? Uliwahi ona wapi? Hii Biblia yote uliona wapi wanaongea? Iko wapi? Wengine husema hata alikuwa naumba. Maajabu. Wana utatu wote wamepinga roho unabii. Wamepinga. Hakuna mwana utatu, niletee mmoja. Mwenye
Na anayetupa roho wake. Lakini ukiamini katika utatu, utakuwa katika ibada ya miungu. Utakuwa katika ibada ya miungu. Na fundisho la utatu lina historia yake. Lina historia yake kubwa sana. Na watu ambao hawasomi watalitetea fundisho la utatu kwa sababu hawasomi. Na ndio naona kuna watu mimi huwa naona wakitetea utatu na wahurumia. Hata sibishani na wao, na wahurumia kwa sababu najua elimu hawana.
Wapenzi watazamaji, hii video nimeunda kwa ajili ya watu wawili ambao umewaona. Hebu tusikize wa kwanza jinsi anavyoongea.
Maliza. Wewe umewahi kuona mahali kwa hii Biblia Mungu Baba na Mungu Roho wanaongea?
Umemsikia?
Uliwahi ona wapi?
Huyu anaitwa Onyango, Frank Onyango. Alafu ule wa pili anaitwa Francis Ndacha.
Na anayetupa roho wake. Lakini ukiamini katika
Hawa watu wawili, hii video iwafikie pamoja na wafasi wao. Mada ambayo tunataka tuangalie na tuichambue ni kuhusiana na Roho wa Mungu, the Spirit of God. Biblia inaposema Roho wa Mungu inamaanisha nini? Huyu mtumishi Onyango na Ndacha wanaamini kitu kimoja, the same thing. Na leo nataka tuangalie katika maandiko, je, jinsi wanavyoamini na kufundisha ndivyo Biblia inavyokubali au hapana? Sikiza kwa makini. Amesema huyu mtumishi Onyango, sikia jinsi anavyosema.
Maliza. Wewe umewahi kuona mahali kwa hii Biblia Mungu Baba na Mungu Roho wanaongea? Uliwahi ona wapi? Hii Biblia yote uliona wapi wanaongea? Iko wapi? Wengine husema hata alikuwa naumba. Maajabu. Wana utatu wote wamepinga roho unabii. Wamepinga. Hakuna mwana utatu, niletee mmoja mwenye anasema Mungu Roho alikuwa naumba, tumuingize kwa roho unabii tuone kama atatoka huko. Nileteeni mmoja. Mmoja mwenye anasema Mungu Roho alikuwa naumba. Aende atoe Zaburi 33:6. Aende atoe. Alafu tumrudishe kwa roho unabii. Utakuta wameanguka mtihani, hawajielewi. So Isaiah 48 verse 16 si watu wawili. The Lord God and his spirit. Ni kama kusema Danieli 2:1. Hebu weka hiyo Daniel chapter 2 verse 1. Hii kitu bwana become even, even more interesting. Are you getting this point? Unapata hiyo point? Daniel chapter 2 verse 1 nasemaje? Daniel chapter 2 and verses number 1 inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ati nani aliota ndoto? Nebukadneza. Nini ilifadhaika? Roho yake. Kwa hivyo ni watu wawili, si ndio? Kuna ule ambaye ako sawa na kuna ule mwingine anafadhaika. Kuna Nebukadneza mwili na kuna Nebukadneza roho. Kama vile ambavyo kuna Mungu mwili na kuna Mungu roho. Why? Kwa nini hapa tunasema Nebukadneza alikuwa anafadhaika wakati Biblia inasema ni roho yake? Kwani roho yake ni mtu mwingine? Ni yeye. That is exactly what the Bible teaches. Ndio naona kwa hii Biblia hakuna mahali Mungu Baba na Mungu Roho wanaongeaga, hakuna.
Pause, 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 pause. Anasema nini? Eti anataka mtu atakayesema kama roho anaweza ongea, na pia ametoa kitabu cha Danieli 2:1 akasema roho ni huyo huyo tu mtu. Roho wa Danieli uliposumbuka ni huyo huyo tu Danieli aliposumbuka. Sikatai. Shida kubwa ambayo anafanya ni kulinganisha roho ya Nebukadneza na roho ya Mungu. Sasa kwa akili hiyo hiyo, hebu tuingie katika kitabu cha Danieli 2:1 tuangalie maana ya hiyo roho ni gani, tuone kama inaingiliana na Mungu. Hebu tusome. Najua tusidanganywe wapendwa. Danieli 2:1, Biblia inasema hivi. Na kabla tujaanza kusoma hili neno, hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakusihi utuongoze katika hili somo Watu wafaidike, watu waelimike, watu watoke katika imani ya uongo na waingie katika imani ya kweli. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Danieli 2:1, Biblia inasema hivi. Nasoma kwa Kiingereza, King James Version. And in the second year of the reign of Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar dreamed dreams wherewith his spirit was troubled and his sleep break from him. Biblia inasema katika King James Version kwamba Nebukadnezar aliota ndoto, roho yake ikamsumbua, ikafadhaika, roho ikafadhaika. Alafu mtumishi amesema huyo si mtu tofauti. Ndiyo, nakubali roho ya Nebukadnezar si mtu tofauti na yeye. Roho ya Nebukadnezar ni yeye mwenyewe. Hebu tusome maana hiyo ya hiyo roho ni nini. Najua utakuja hapa ufunze spiritualism. Usipokuwa makini utafunza watu kwamba Mungu aliumbia mwanadamu kiungo ambacho kinaitwa roho ndani yake. Hebu tusome katika version ambayo kinaeleweka, tuangalie maana ya hii roho ni nini ambayo ilisumbuka ndani ya Nebukadnezar. Danieli 2:1 katika NIV version ya Biblia inasema, in the second year of his reign, Nebuchadnezzar had dreams. His mind was troubled. Pause. What was troubled? His mind. In King James Version, his spirit. In NIV version, his mind. Roho yake, akili yake, mawazo yake. Kwa hivyo roho sio kitu ambacho Mungu amekiumbia ndani yetu. Roho hapo ni mawazo, mind, akili ilimsumbua, mawazo yalimsumbua. Lakini watu wanataka tuamini kwamba kuna kiungo kinaitwa roho kilisumbuka. So katika hii aya, spirit is equal to mind, mawazo. So ukija hapo ukasema kwamba eti Mungu, roho wa Mungu ni the same as jinsi Nebukadnezar alikuwa na akili yake ama spirit yake. Swali, ama roho yake. Swali, je, unataka kumaanisha kwamba roho ya Mungu ni akili ya Mungu, ni mawazo ya Mungu? Kwa hivyo Mungu akitupea, Mungu atatupeaje mawazo yake? Mawazo inatoka inakuja kwetu. Sikiza, tukuja tuangalie vizuri Danieli 5:20, tuangalie vizuri maana Biblia ikisema roho wa Mungu ina maana gani? The spirit of God, the spirit of a man. Danieli 5:20, Biblia inasema, but when his heart was lifted up and his mind hardened in pride, he was deposed from his kingly throne and they took his glory from him. Angalia maneno mekundu, his mind hardened. Kiswahili inasema lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu. Wow. Kiswahili imetafsiri vizuri. Kumbe maana ya mind inasemekana kwamba ni roho or spirit. So mind ama mawazo is equal to spirit is equal to mind, roho. Kwa hivyo Biblia ikisema roho ikafadhaika, ni mawazo yanafadhaika. Maana mwanadamu hakuumbiwa chochote ambacho, hakuumbiwa kiungo kingine ndani ambacho kinaitwa roho. Hebu tusome mwanadamu aliumbwa vipi? Unajua ukifunza watu hivi kwamba jinsi mwanadamu ako na roho, mawazo, na unasema hivyo tu ndio Mungu pia ako na roho yake, utakuwa unafunza watu kwamba Roho Mtakatifu ni mawazo, mawazo ya Mungu, akili ya Mungu. Roho ikifadhaika inamaanisha akili ya Mungu imefadhaika, mawazo ya Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, utakuja na mafundisho kwamba Roho Mtakatifu si mtu mwingine, si nafsi nyingine, ni Mungu tu, mawazo ya Mungu tu. Sikia, tuangalie Mungu, mwanadamu aliumbwa vipi? Mwanzo 2:7, Biblia inasema hivi: and the Lord God formed man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Pause Kiswahili. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa kiumbe au nafsi hai. Kumbe mwanadamu ameumbwa na vitu viwili peke yake. Jambo la kwanza, mavumbi ya ardhi. Jambo la pili, pumzi ya uhai. Baada ya Mungu kutengeneza mavumbi ya ardhi, akatoa pumzi ya uhai akampulizia, ndio mtu akawa nafsi hai, ama mtu hai, ama kiumbe hai. Kumaanisha bila mavumbi hauwezi kuwa kiumbe hai. Sikia hiyo? Bila pia nini? Bila pumzi hawezi kuwa kiumbe hai. Lazima vitu viwili viwe combined. Kwa hivyo Mungu hakuumba mwanadamu na mavumbi pamoja na pumzi na akaongeza roho. Biblia imetaja vitu vingapi? Viwili. Lakini kuna watu wanataka kufunza kana kwamba Mungu aliumba mwanadamu mavumbi, pumzi ya uhai, akaumbia roho. Kwa hivyo roho inafadhaika huko. Hehe, roho, he. Sasa Mungu, he, wewe, you want to teach spiritualism. Hii ndio maana watu wengi wanaamini kwamba eti mtu akifa baada ya kuhai, ati kwa sababu kuna roho yake inasumbua watu. Maana mwili inakufa, alafu roho inabaki kama iko hai, inasumbua watu. Acha niwaambie, only God is immortal. Ni Mungu tu ambaye hafi, hapatikani na mauti. Lakini mwanadamu ako mortal, anapatikana na mauti. Kila kitu kilicho ndani ya mwanadamu, iwe hiyo roho ambayo unasema hiyo, iwe nini, iwe nini, yote inakufa wakati mwanadamu anakufa. Hakuna kile ambacho kinakuwa hai ati roho inakuwa hai. No. Ukiamini tu hivyo, lazima utaamini mtu ambaye amekufa anaweza ongea. Mtu ambaye amekufa anaweza kukujia kwa ndoto usiku, na hiyo ni mapepo. Hayo ni mapepo. Huyo si mtu aliyekufa. Mtu hawezi kuwa hai tena. Roho ya mtu haiwezi kuwa hai. Wewe, roho ni mawazo, mtu anakufa. Ecclesiastes Mhubiri 9:5 inasema, 9:5 inasema hata mawazo yake yanakufa. Mhubiri 9:5, mtu akifa hata mawazo yake, spirit yake inakufa. Maana mawazo ni spirit, tushapata hiyo. So Yakobo pia 2:26 inasema nini? For the body without the spirit is dead, so also faith apart from work is dead. Kwa maana kama mwili unavyokufa usipopumua au pasipo roho, vivyo hivyo nako kumtegemea Mungu kusikoendelea na matendo kuna kufa. Kwa hivyo kupumua, Yakobo imeweka vizuri, usipopumua inamaanisha hauna roho, kumaanisha hiyo roho ni pumzi, kulingana na hiyo kitabu cha Yakobo 2:26. So unapokuja kusema hey, pumzi ya Mungu, roho ya Mungu si nafsi tofauti na Mungu, unamaanisha jinsi mwanadamu ana pumzi. So lazima uje utuambie, unaposema kuna roho ya Mungu, roho wa Mungu, lazima uje utuambie roho wa Mungu unaongea katika muktadha gani? Ule muktadha wa Nebukadneza ya mawazo, ama ni muktadha wa Yakobo ya pumzi na uumbaji? Maana roho inatumika katika muktadha mbili kuu. Muktadha wa kwanza katika Nebukadneza ambayo tumesoma katika Danieli inawakilisha mawazo. Lakini katika kitabu cha Yakobo na Mwanzo ikiongea katika muktadha wa uumbaji inaongea pumzi. Kuja utuambie huyo roho ambao unaongelea, roho wa Mungu, ni pumzi ama mawazo ya Mungu? Swali kwako. Alafu anasema ati wapi Roho Mtakatifu aliongea? Ata anataka tu mtu mmoja ambaye anasema Roho Mtakatifu amewahi ongea atoe aya. Sikia jinsi anavyosema, akijidai, akijiboast, akijitoa maringo kabisa, akipiga kifua.
Maliza. Wewe umewahi kuona mahali kwa hii Biblia Mungu Baba na Mungu Roho wanaongea? Uliwahi ona wapi?
Sikia venye anasema.
Hii Biblia yote uliona wapi wanaongea? Iko wapi? Wengine husema hata alikuwa naumba.
Umesikia venye anajipiga kifua?
Ajabu.
Eti toa andiko. Mimi leo nimekuja kukutolea. Kama kweli wewe ni mkweli na ulikuwa unataka hiyo aya kwa ajili ya kujua, badilika kuanzia leo.
Lakini kama ilikuwa ni kwa sababu tu ya kufunza mafundisho yako mabaya, kuconvince mtu kwamba hakuna aya kama hiyo kwa wale ambao hawajui, sikia, utakuwa umedanganyika na maneno ya Mungu. Si maneno ya kupigania na kutetea uongo, haitakusaidia. Haya ni maneno matakatifu ya Mungu, hakuna mbingu utapeleka watu. Sikia hichi kitabu, Roho Mtakatifu akiongea. So nataka Roho Mtakatifu anaongea, Mungu Roho anaongea. Sikia, alafu niambie kama pia kitu separate na wewe, kitu ambacho kimeunganika na wewe kinaweza ongea pasipo wewe. Sikia hapo 13:2 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi: as they served the Lord and fasted, the Holy Spirit said. Wow, what did the Holy Spirit do? The Holy Spirit said, separate Barnabas and Saul for me, for the work which I have called them. Sijui aliongea kwa bass ama aliongea kwa tena, sijui Roho Mtakatifu aliongea kwa sauti gani, lakini maandiko yanasema kwa Kiswahili, walipokuwa wanafanya ibada yao kwa Bwana na kwa kufunga, Roho Mtakatifu alisema. Hebu nikuja pia uniambie kama hii pia ni mawazo inaongea. Mawazo iko na mdomo. Kuja uniambie tu kama ni pumzi inaongea. Pumzi na mdomo ya kuongea. Maana ameongea akasema, niteulieni Barnaba kwa ajili na Saulo kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Hivyo ndio Roho Mtakatifu aliongea. Kwa hivyo umejibiwa. Wafuasi wao wote. Sasa hiyo hoja muje mniambie hiyo aya mtaitupa wapi? Ama mtakuja kuifix vipi? Unajua kama kuna ukora shetani anafanyanga ni kufix vitu, kuitengeneza ikuwe ya ukweli, yaani ikuwe ya ifanane na jinsi ambazo anataka watu waamini. Unajua hii Biblia unaweza kuitwist tu ifanane na venye unataka. Hata hii aya ambayo nimetoa hii, unasikia tu atapata hii video aanze kuitwist tu, hehe sijui hehe roho ya Mungu, hehe sijui nini Roho Mtakatifu, sijui hakuongea sijui nini, na kungoja tu. Haya. Sasa kitabu kingine kile ambacho amesema kingine ni hiki. Eti kidole, Roho Mtakatifu ni kidole ya Mungu. Alafu akasema wani kidole yako wewe na wewe ni watu wawili tofauti. Hebu sikia jinsi anavyosema akijipiga kifua. Sikiza.
Luke chapter 11 verse 20. Na hii vitu ilituchukua muda mrefu ndio tuelewe. It took us a lot of time kukubali. We. Luke chapter 11 verse 20. Inasema, Yesu anasemaje? Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ati Yesu anatoa pepo kwa nini? The finger of God the Father. So Jesus is using the finger of God the Father to cast out demons. Anatumia kidole cha Mungu Baba kutoa pepo. Ukweli uongo? See, that is what the scriptures is saying, si ndio? Aya, Matthew 12:28. Hii kidole cha Mungu Baba ambayo Yesu anatumia kutoa pepo ni nini? Hiyo kidole ya Mungu Baba ni nini? Matthew 12 verse 28. Let the Bible be its own interpreter. Matthew chapter 12 and verses number 28. Luke inasema ni kidole cha Mungu Baba anatumia kutoa pepo. Matthew chapter 12 and verses number 28 inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Huko amesema ni kidole cha Mungu Baba, na huko anasema ni roho ya Mungu Baba. Kwa hivyo kidole cha Mungu Baba ndiyo roho yake. Haya, piga hesabu sasa kuanzia hapo. Hata mimi niko na kidole changu. Ndio naona Mungu anaweka simplified terms ndio tuelewe. Anatumia hata parts za miili yetu. Jameni, ni kidole. Sasa hii kidole ni mimi ama si mimi? Unataka kuniambia hii kidole ni mtu mwingine? Saa hii nikipoint huyu mwenye fundi wa mitambo, mwelekezi wangu, niseme wewe akufe hapo. Askari wakikuja wanasema wewe, nani ameua huyu? Mtasema ni mimi ama ni kidole yangu? Maana kidole yangu ni mtu mwingine, si ndio? Mimi naitwa Frank Onyango na hii kidole inaitwa David Kamau. Si tuko wawili hapa? Kidole yangu ni David Kamau na mimi naitwa Onyango Frank, si ndio? Wacheni uongo. Sasa kwa nini askari wataenda na mimi? Mbona wasiende na kidole yangu mimi waniwache? Kama hii kidole ni mtu mwingine. In giving us his spirit, God gives us himself, making himself a fountain of water, fountain of life. Jameni wana utatu, mtatumaliza. Wewe umewahi kuona mahali kwa hii Biblia Mungu Baba na Mungu Roho wanaongea? Uliwahi ona wapi?
Pause, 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 pause. Umemsikia venye anasema? Eti wewe na kidole chako sio vitu viwili tofauti. Kwa hivyo vivyo hivyo Mungu na roho wake si vitu viwili tofauti. Roho ikifadhaika ni Mungu tu anafadhaika. Kwa hivyo Yesu alitoa pepo kwa kidole ya Mungu, yani roho ya Mungu, Mungu mwenyewe, nguvu ya Mungu. Basi sikia, Biblia haisomwi kama gazeti jinsi imeandikwa tu hivyo inasomwa. Kuna lugha ya Biblia. Biblia ikisema kidole cha Mungu ni sawasawa na hii neno ambaye mtumishi Ellen G. White aliandika hivi kwamba hata sisi ni mikono ya Mungu ya usaidizi. Does it mean sisi na Mungu tumeunganika mwili moja? Ni lugha tu, lugha ya kueleza jinsi Mungu anatutumia sisi, jinsi sisi ni agent. Hebu soma hii kitabu cha Ellen G. White Counsels Christian Service, page 151 paragraph 5. Inasema, thus they will help others and the experience gained will give them the assurance that they are God's helping hand. God's helping hand, kwamba wanaomtumikia Mungu na kusaidia watu wengine ni mkono wa Mungu wa usaidizi. God's helping hand. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu ni kidole ya Mungu ya usaidizi aliyomsaidia Yesu. Yaani ni njia ambayo Mungu alitumia, ni nafsi ambayo Mungu alitumia kwa Yesu. Alituma kwa Yesu amsaidie Yesu, amtipie Yesu nguvu kufanya miujiza. Umesikia hapo? Biblia isomesome tu juu juu hivi. Hapana. Haya, kwa hivyo tuone sasa. So tuone sasa a person, neno person inamaanisha nini? Nafsi, person. Najua hapo ndio inawachanganya hawa watu. Neno person, mtu anamaanisha nini? Person, nafsi. A person kulingana na hii dictionary, unajua nafsi, person ni neno la Kiingereza. Si neno la Biblia, neno la Kiingereza person. So person kwa Kiingereza inamaanisha, katika Webster Dictionary inamaanisha a person is a thinking intelligent being. Kiswahili, mtu ama nafsi ni kiumbe chenye akili anayefikiri. Kiumbe chenye akili anayefikiri. So ukija kusema kwamba Roho Mtakatifu hayuko kando na Baba, si mtu tofauti na Baba ama na Mungu, unamaanisha kwamba Roho Mtakatifu sio person, sio kiumbe chenye akili mwenye akili anayefikiri. Inamaanisha tu unakataa si person. Lakini kwa sababu umepata aya ya roho ya unabii ambayo inasema Roho Mtakatifu ni person, na hakuna venye unaipinga, utaitwist venye unataka, iseme venye unataka. Lakini maandiko yako wazi kwamba Roho Mtakatifu ni mtu tofauti. Mbona niseme hivyo? Mbona niseme Roho Mtakatifu ni mtu tofauti? Roho Mtakatifu si venye sisi tuko na roho yetu. Roho Mtakatifu kwanza ako na jina lake. Roho Mtakatifu ako na nini? Na jina lake. Alafu acha nitakuja nikuonyeshe jinsi aliongea. Haya, kitabu cha Mathayo. Mathayo 28:19. 28:19. Biblia inasema, basi nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la nani? Baba. Na jina la nani? Mwana. Na jina la nani? La Roho Mtakatifu. So we kuja uniambie jina la Baba ni nani? Kuja uniambie jina la Mwana ni nani? Kuja uniambie jina la Roho Mtakatifu ni nani? Maana Biblia inasema kwa jina la. Utaruka hii aya aje? Unajua kitambo walikuwa wanakataa hii aya maana inatoa ukweli vizuri. Wakaanza kusema oh, ati yeye iliongezwa kwa Biblia, iliongezwa. Walipoona roho ya unabii imesupport, wakasema hapana, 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 ni ukweli. Wakaanza kutwist venye wanataka. Ati unapata wanasema ati kweli lakini si Mungu mmoja. Ni kweli haijasema Mungu mmoja, lakini imesema jina. Point yangu ni jina hapo. Imetaja nafsi ngapi? Tatu tofauti. Baba ni nafsi tofauti, Mwana tofauti, Roho Mtakatifu tofauti.
Kwa hivyo hata Roho Mtakatifu ana nini? Ana jina. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako na nini? Jina. Roho Mtakatifu ni nafsi aliye na jina. Kwa hivyo neno nafsi ni mtu na ako na jina lake. Kwa hivyo roho ya mwanadamu kweli ako ndani yake, si mtu tofauti. Lakini ikifika kwa Roho Mtakatifu, unajua kama ni akili, ukiongea Mungu kuwa na roho kwa the context, kwa muktadha wa kukuwa na mawazo, kukuwa na akili, ni kweli Mungu ako na akili yake, ako na roho wake in terms of spirit, in terms of mind. God has his own mind. Even Christ has his own mind. Even the Holy Spirit, because he has his own name, is a separate person, he has his own mind. He has his own mind. Narudia tena, Roho Mtakatifu pia ako na akili yake, kumaanisha ako na roho yake in that context ya akili. Si ukweli ndio huo? Unataka sasa tuseme uongo gani na iko wazi? Si Biblia imesema Roho Mtakatifu, Nebukadneza ako na akili, mawazo yalimsumbua. Roho Mtakatifu pia ako na mawazo. Na hiyo mawazo ndio Biblia inaita spirit. Ako na spirit. Roho Mtakatifu ako na spirit yake. Ako na jina lake. Si ni hiyo? Si ni hivyo nakataza. Warumi, kitabu cha Warumi inasema kwamba the mind of the spirit. Wewe angalia, chukua tu Biblia yako, angalia the mind of the spirit, utapata. Chukua Biblia iko Warumi. Sasa Holy Spirit ni mtu tofauti, kando na mawazo, kando na mind. Sawa sawa? Sawa sawa, msikilizaji wangu, hebu tuangalie sasa, je, anaweza, bado tunaangalia kama amewahi ongea kulingana na roho ya unabii. Amewahi ongea kulingana na roho ya unabii, ameongea. Counsels to the Church, page 222 paragraph 2 inasema hivi, ya Ellen G. White. The Godhead was stirred with the pity for the race, and the Father and the Son and the Holy Spirit gave themselves to the working out of the plan of redemption. Kiswahili, uungu ulichochewa na huruma kwa jamii. Uungu ambao ulikuwa ndani ya Yesu, ambao ulikuwa ndani ya Baba na uliokuwa ndani ya Roho Mtakatifu, ulichochewa na huruma kwa jamii. Na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walijitoa wenyewe, wenyewe, si mwenyewe, wenyewe, themselves, kwa kufanya kazi nje ya mpango wa ukombozi. Kwamba Baba alisema, we, nimejitoa kwa mpango wa ukombozi. Mwana pia akamuonea mwanadamu huruma kwa sababu ameanguka katika dhambi, akasema hata mimi nimejitoa. Roho Mtakatifu pia akamuonea, akachochewa na huruma, akamhurumia mwanadamu, akasema hata mimi nimejitoa kwa ukombozi. Kwa hivyo Baba, Mwana na Roho wote walijitoa katika mpango wa ukombozi. Nukuu iko hivyo. So kama ulijitoa, kumaanisha uliongea. Roho Mtakatifu aliongea. Aliongea, si aliongea. Utajitoaje kama hujaongea? Uliongea. Wewe sasa ukijitoa kwenda sokoni, si uliamua kwa akili yako, mawazo yako? Kumaanisha Roho Mtakatifu anafikiria kivyake, Mwana kivyake, kila mtu ako na mawazo yake. Ndio maana kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Kumaanisha Baba ni cheo, ako na jina lake. Baba si jina. Wewe usikuja kuniambia Mungu mmoja ni nani? Mungu ni Baba. Baba ni cheo, maana ako na jina lake. Wewe niambie jina lake ni nani? Mwana ni cheo. Mwana ni cheo, maana ako na jina lake. Mwana si jina. Na wanapenda kufunza hapa sana ati mwana ni jina. Mathayo 28 utuambie jina la mwana ni nani. Na ukishapata jina lake utuambie mbona ikatumia mwana. Mwana ni cheo, hata Roho Mtakatifu ni cheo. Si ndio? Utasemaje na yao Mathayo inasema kuna jina lake. Sasa hebu tuingie katika kitabu cha Yohana 14:15 hadi 17. Inasema, Yesu anasema hivi, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father and shall give you another comforter, Allos, that he may abide with you forever.
even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it sees him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu na nitamwomba Baba, nafsi ya kwanza. Alafu Yesu mwenyewe anayeongea nafsi ya pili. And he shall give you another comforter. Atawapa msaidizi mwingine, mfariji mwingine. Na another kwa neno la Kigiriki inaitwa allos. Wewe kuja uniambie kama ni allos ama ni heteros. Maana allos kwa Kigiriki inamaanisha mwingine anayefanana na ule wa kwanza. Yesu akisema Baba atawapa msaidizi mwingine, Yesu anajaribu kumaanisha hivi, atawapa nafsi mtu mwingine, lakini anafanana na mimi. Ako na the same nature na mimi na tabia kama yangu. Umeelewa? Another comforter. Mwingine. Yesu anasema ni mwingine, ni mtu mwingine, sio tu ni Mungu tu mwenyewe, sio tu ni Yesu mwenyewe, ni mwingine. Kuja uniambie another inamaanisha nini? Wewe kuja uniambie swali kwako. Enda angalia kwa dictionary, kuja uniambie another inamaanisha nini? Maana Roho Mtakatifu ni mwingine, msaidizi mwingine, na anasema hakuna anayejua, maana anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Alafu wakisoma hapa na wa confuse, wanafikiria ni Yesu tu mwenyewe, lakini si Yesu mwenyewe, ni nafsi nyingine. Na ilikuwa ina maana kwamba Yesu ni sawa na Roho Mtakatifu. Si ati Yesu ni Roho Mtakatifu, lakini ni sawa. Ukimwona Roho Mtakatifu umemwona Yesu. Tabia zao ziko sawa. Ukimwona Yesu umemwona Roho Mtakatifu. Hivyo akisema ako na ninyi, Yesu atakuwa ndani yenu. Roho Mtakatifu atakuja kama Yesu na tabia ya Yesu. Haya, hebu nisome hichi kitabu cha Ellen G. White ambacho kinaitwa Manuscript Release Volume 20 page 324 paragraph 2. Inasema hivi: The Holy Spirit is the comforter in Christ's name. He personifies Christ, yet is a distinct personality. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi katika jina la Kristo. Anamfananisha Kristo ili hali ni utu tofauti. Umesikia? Roho ya Nabii inasema kwamba Roho Mtakatifu anamfananisha Kristo. Roho Mtakatifu sio Kristo, sio Kristo, lakini anamfananisha Kristo, ana personify. Nikwambia hebu ni personify, utakuja uniige, utoe kila kitu ambacho ninafanya, ufanye vivyo hivyo. You are personifying me, unaniiga. Wewe Roho Mtakatifu pia anakuja kama Yesu, anaiga Yesu kabisa, lakini ni mtu tofauti. Umeelewa? Ndio maana watu wengi wana confuse Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, maana tabia zao ukichunguza ni the same. So rahisi sana ukuje useme Roho Mtakatifu tu ni Yesu. Ndio maana imechanganya hao watu na watu wengine wanaowafuata. Wenyewe wamechanganyikiwa, wanaowafuata pia wamechanganywa. Haya. Kwa hivyo hebu tusome. Hebu tusome sasa kama Roho Mtakatifu ni mtu tofauti mbinguni. Kitabu kinaitwa Sermons and Talks Volume 1, 1 SAT, page 367. 367 inasema hivi: You are baptized in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. Ile mja pia amekubali, Roho ya Nabii imekubali kubatizwa kwa hayo majina, kwa hilo jina. You are raised up out of the water to live hence in a newness of life. To live in a new life. You are born unto God and you stand under the sanction and the power of the three holiest beings in heaven who are able to keep you from falling. Kwa hivyo inasema kwamba wewe umezaliwa na unabatizwa kwa nafsi tatu, watu watatu watakatifu wa wapi? Watakatifu, watu watatu watakatifu wa wapi? Wa mbinguni. Hivyo kuna watu wangapi watakatifu mbinguni? Watu wangapi? Watatu. Roho Mtakatifu ni mtu tofauti, mtakatifu, Baba pia na Mwana. Sasa Roho Mtakatifu anaabudiwa mbinguni, kumaanisha kama Roho Mtakatifu ako mbinguni na ni mtakatifu na nafsi ya tatu ya uungu, kumaanisha ako na uungu, na yule ambaye ako na uungu anaitwa Mungu. Kweli ama si kweli? Wewe ukiwa na ubinadamu, wewe ni mwanadamu, na ukiwa na uungu, wewe ni Mungu. Na Roho Mtakatifu ni nafsi ya ngapi ya uungu? Ya tatu. Kwa hivyo ni Mungu. So Biblia inasema hivi kuhusiana na Roho Mtakatifu, pia anaabudiwa mbinguni, anaabudiwa. Kitabu kinaitwa Manuscript Letter ya 21 volume 21 na manuscript ya 139 139 ya mwaka wa 1906 paragraph 32 inasema hivi jinsi unavyoona hapo. Nataka tusome na wewe pamoja. Inasema, now a little point, as the saints in the kingdom of God are accepted in the beloved, they hear, come ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Eti watakatifu watakapoingia mbinguni, Yesu atawakaribisha akiwaambia, njooni muingie katika ufalme wa Baba yangu. And then the golden harps are touched and the music flows all through the heavenly host, and they fall down and worship the Father and the Son and the Holy Spirit. Zana za muziki zitachezwa na muziki utatambaa vizuri, alafu viumbe vyote ambavyo vitakuwa mbinguni, wanaoishi mbinguni wote wataanguka chini na kumwabudu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sikia wapendwa, hiyo nukuu imesema hata Roho Mtakatifu anaabudiwa. So utaweka hiyo nukuu wapi sasa? Utaweka wapi hiyo nukuu wakati unapinga Roho Mtakatifu si mtu mwingine tofauti, si nafsi tofauti na Baba na Mwana? Utaweka wapi hiyo nukuu? So mwana utakuwa unajidanganya, unaunda doctrine yako ambayo si kanisa, alafu unasema hii nimetoroka kanisa, hii kanisa inaabudu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni shetani. Wewe ndo shetani, si Roho Mtakatifu. Kuna wenye wanasemanga ati Roho Mtakatifu ati ukimwabudu unaabudu shetani. Kuna wenye wanasemanga hivyo. Sasa kuja hapa useme kwa hii nukuu na kwa Biblia. Na acha nikwambie, ukifanya tu hivyo umefanya kosa kubwa sana la kumkufuru Roho Mtakatifu. Umenena maneno kinyume cha Roho Mtakatifu ambaye ametumia Biblia, waandishi wa Biblia na roho ya unabii. Sasa hebu tuangalie sasa Manuscript volume 4 page 329 paragraph 5 inasema hivi: evil has been accumulating for the centuries and could only be resisted by the mighty power of the Holy Spirit, the third person of the Godhead. Kiswahili, uovu umekuwa ukiongezeka kwa karne nyingi na ungeweza tu kupingwa na nguvu ya kuu ya Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu. Umesikia? Nafsi ya tatu ya uungu ni Roho Mtakatifu. Biblia imesema hivi. Nataka nikimbia haraka. Biblia inasema katika Yohana 16:13. 16:13 hadi 14. But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all the truth. He, angalia na maneno ya black, Roho Mtakatifu akitajwa anatumia neno he, he, yani jina la mtu, mwanadamu, yeye, ata, sio ita, not it. Pronoun between it and he. It haina uhai, he iko na uhai. Inasema he will guide. Roho Mtakatifu anaweza ongoza. Kwa hivyo ana uhai, anaweza ongea akikuongoza, akiongea ama kwa njia yoyote. He will not speak of his own. Kwa hivyo anaweza ongea. He will speak only what he hears. Anaweza ongea, anaweza sikia. He will tell, anaweza sema you what is yet to come. Anaweza kukutabiria, anaweza kuambia maneno ambayo yanakuja mbele yako. He will glorify, atakuja kutukuza, anaweza tukuza jinsi tunavyotukuza watu, unavyomtukuza Mungu, because it is from me that he will receive what he makes known to you. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tumeona kazi ambayo anafanya.
Hebu tuone sasa, unajua Roho Mtakatifu ikiitwa roho ya Mungu ama roho ya Kristo inamaanisha nini? Hapo ndio inachanganya watu. Biblia inasema roho wa Kristo, roho wa Mungu, alafu wanakuja wanakimbia mbio na kusema roho ya mwanadamu. Usipoelewa maana ya roho wa Kristo, roho wa Mungu, maana ya hiyo neno, mbona imetumika hivyo? Ni mtu tofauti na lakini neno imetumika ni roho wa Kristo, roho wa Mungu, roho wa neema. Usipoelewa maana yake utafikiria kwamba ni sawasawa na roho ya mtu. Hakuna tofauti, si nafsi tofauti yani. Hebu tusome na maana gani Biblia ikisema roho ya mtu, roho ya Kristo. Warumi 8:9 inasema kuna Roho Mtakatifu ni roho wa Kristo na roho wa Mungu. Je, ina maana gani? Maana ya kwanza, point number 1, because the Father and Christ originated the mission of the Holy Spirit. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Baba na Mwana ndio walioleta jukumu, walioanzisha kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo kazi yake Roho Mtakatifu alikuwa akapewa kazi, waliompea kazi ni Baba na Mwana. The originators, waanzilishi ya kazi ya utume wa Roho Mtakatifu ni Baba na Mwana. Kwa hivyo kama Baba amemtuma na utume wake anaitwa Roho wa Baba, kama ni Mwana ni Roho wa Mwana. Umeelewa? Yohana 14:16, Yohana 15:26, Yohana 16:7 inaongea kuhusiana na Baba na Mwana kuanzisha mission ya Yesu Kristo. Alafu point number 2, mbona anaitwa Roho wa Mungu na Roho wa Kristo? He brings the truth of Christ. Analeta ukweli kuhusu Yesu Kristo, ukweli wa Yesu Kristo. Yohana 14:26, Yesu anasema hatanena maneno yake bali atanena maneno yangu. Alafu sababu ya pili, mbona anaitwa Roho wa Kristo? Roho wa Kristo, he brings the presence of Christ. Analeta uwepo wa Kristo. Kwa hivyo he brings, okay, the Holy Spirit is not the presence itself, but he brings the presence of Christ. I don't know if you are getting me. So if you are to say the Holy Spirit is the presence of Christ, continue explaining in this way. He brings the presence of Christ. He is the presence of Christ because he brings the presence of Christ. Ha, si kama ninaeleweka. Kwa hivyo kitabu gani hicho? Yohana 16:7. So Desire of Ages page 669 paragraph 2 inasema hivi: Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Yesu Kristo. It is Christ, the Holy Spirit is Christ representative. Ni mwakilishi. Ukituma mwakilishi wako Nairobi, wewe ndio umeenda ama ni mtu tofauti? Ni mtu tofauti, nafsi tofauti. Alafu inasema that the successor, anayerithi, alimrithi Yesu. Roho Mtakatifu alimrithi Yesu hapa duniani, alichukua kazi ya Yesu duniani. Independent thereof, anajitegemea. Combined with humanity, Christ was not omnipresent. Yesu alipokuwa hapa duniani na ako na mwili wa binadamu, hakuwa omnipresent, haungekuwa sehemu yote kwa wakati mmoja, hakuwa omnipresent. So akaenda mbinguni, kumaanisha kama angevaa, wakati hajavaa ubinadamu ako omnipresent, sawa sawa, kulingana na hiyo quote. Lakini anapovaa ubinadamu akapoteza hiyo quality ya kuwa omnipresent, sawa sawa. Soma hicho quote na uelewe vizuri. He could not be everywhere omnipresent. Lakini alipoenda mbinguni, aliyekuwa omnipresent, Roho Mtakatifu aliyekuwa kila mahali wakati mmoja, Roho Mtakatifu akatuma kumwakilisha Yesu Kristo. Hivyo Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akiwa kila mahali ni sawa na Yesu Kristo ako kila mahali, maana uwezo wa Yesu ndio uwezo wa Roho. Tabia ya Yesu, tabia ya Roho. Jinsi Roho Mtakatifu anaongea ni jinsi Yesu anaongea, hawezi ongea maneno yake. Kwa hivyo ni Roho wa Kristo. Ndio maana kuna sehemu nyingine kwa Roho Nabii inasema you want Christ, want the Holy Spirit which is Christ. So umeona quotes kama hizo? Haya. Sababu ya nne mbona Roho Mtakatifu anaita Roho ya Kristo. Christ promises are realized through the Holy Spirit. Ahadi za Yesu zinagundulika kupitia Roho Mtakatifu, ndio maana anaitwa Roho wa Kristo. Kwa mfano Mathayo 28:20, ahadi ya Yesu ilikuwa nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Yesu mwenyewe alisema atakuwa na sisi. Sasa Yesu akiwa mbinguni atakuwa na sisi aje? Akiwa mbinguni anatuombea, atakuwa na sisi aje? Anakuwa kupitia Mwakilishi wake aliyemrithi, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo yeye ndiye analeta ahadi za Yesu kwetu. Alafu sababu ya tano, mbona Roho Mtakatifu analeta roho ya Kristo? He comes with all credentials of Christ, not his own. Anakuja na mamlaka yote ya Kristo na tabia zote na kila kitu ambacho ni cha Kristo, bali si yake. Wapendwa, napomalizia, acha niwaambie jambo fulani. Kuna huyu anaitwa Francis Ndacha.
Na anayetupa roho wake. Lakini ukiamini katika utatu, utakuwa katika ibada ya miungu. Utakuwa katika ibada ya miungu. Na fundisho la utatu lina historia yake. Lina historia yake kubwa sana. Na watu ambao hawasomi watalitetea fundisho la utatu kwa sababu hawasomi. Na ndio naona kuna watu mimi huwa naona wakitetea utatu na wahurumia. Hata sibishani na wao, na wahurumia kwa sababu najua elimu hawana.
Kila ambacho hakielewi ni kwamba kuna Trinity aina mingi, lakini hii ya SDA si ya kipagani. Kila ambacho ni ya kipagani ni ile ya Catholic, na nitakuonyesha tu hapa saa hii. Ile ya Catholic ile ndio Trinity ya kipagani. Kwa hivyo kwa sababu ni ya kipagani, sikia jinsi ni tofauti. Haya, acha nisome. Hii ndio ya kipagani, si ya SDA. Pagan Trinity of the Roman Catholic Church inasema hivi, kitabu cha Catholic ambacho kinaitwa The Catholic Encyclopedia 1914 edition, ambayo inaongea kuhusiana na Roho Mtakatifu, inasema hivi: he, the Holy Spirit, proceeds not by way of generation but by way of spiration from the Father and the Son together as from a single principle. Such is the belief of the Catholic faith demands. Eti Roho Mtakatifu anatoka ndani ya Baba na ndani ya Mwana. That they share both the Holy Spirit. Father and the Son share the Holy Spirit. Na hivyo ndivyo hao watu wanafunza. Wale ambao nimewataga hapa. Hao wanafunza hivyo kabisa, the Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na kwa Mwana, kwa hivyo wote wana share the same Holy Spirit. Na hiyo ni imani ya Catholic. Na wanasema ni upagani. Kumaanisha hao ndio wako na upagani na wanataka kufanya watu waingie katika huo upagani bila kujua. Wenyewe hawajui, wanaoingiza hawajui. Lakini leo nimekuja kufunulia ukweli ya hao watu. Wanafikiria wanatumika na Mungu lakini ni shetani tu. Fanya research, anasema amefanya research kubwa lakini hakuna research. Mbona hujatoa hii? Kama umefanya research, mbona hii hujafanya research kwa hii? Sikia hii inasemaje tena kuhusu Catholic. Catholic wanaamini hivi tena. Catholic Encyclopedia 1914 inasema tena hivi, the Son proceeds from the Father, the Holy Ghost proceeds from the Father and the Son. Eti Yesu anatoka ndani ya Baba, Roho Mtakatifu anatoka ndani ya Baba na ndani ya Mwana. Mwana venye hapo hivyo, venye hii njiwa, venye miali ya njiwa ama ya jua inatoka kwa Mwana na kwa Baba, alafu inaunda Roho Mtakatifu. Hivyo ndio hao watu pia wanaamini. Alafu unakimbia unawafuata, unajiunga nao, unakataa SDA. Wewe amini Mungu anaendelea kuongoza kanisa lake SDA bana wewe. Alafu Trinity na pioneers walikataa Trinity aina hii. Maana ukiangalia vizuri picha yenyewe ni ya kipagani tu. Ni mama, ona mama ako hapo na kuna vichwa tatu, ama mtu ako hapo na vichwa tatu hapo. Umeona vichwa tatu? Hiyo ndio SDA walikuwa wanapinga. Hiyo ni upagani. Hiyo ndio Trinity ya kipagani. Lakini Trinity ya SDA ambaye inasema Baba ni mtu tofauti, Mwana ni tofauti, anatembea kivyake, anazungumza kivyake, na Roho Mtakatifu kivyake. Hiyo si upagani, na wote ni mmoja kwa sababu wana umoja katika nia, umoja katika nature, umoja katika purpose, katika character. Ndio maana ni mmoja, si mmoja kwa mwili. Wewe usibandikie kanisa la Mungu maneno. Hii ndio pioneers walikataa. Sikia hii. Trinity that SDA pioneers rejected. Uriah Smith, Review and Herald, July 10th, 1856. 1856. Alikataa hii Trinity ambayo inasema the doctrine called the Trinity, claiming that God is without form or parts, that the Father, Son and the Holy Ghost, the three are one person, is another false doctrine. Kwa hivyo Uriah Smith, pioneer wa SDA, alikataa Trinity kwa maana ilikuwa inafunza Watu watatu ni Mungu mmoja, ni mtu mmoja, samahani. Watu watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nafsi tatu ni mtu mmoja, vichwa tatu imeunganika. Hiyo ndio ilikataliwa. Alafu utapata wanasema tunajiunga na Pioneers kukataa utatu, kukataa utatu ya SDA. SDA haifunzi hivi, kumaanisha hata wewe mwenyewe kwanza uelewe SDA wanafunza nini kwanza. Yeah. Alafu Joseph Bates anasema hivi, pia alikuwa wa SDA, alipinga utatu, lakini utatu kwa nia gani? Mwaka wa 1868 akasema hivi, respecting the Trinity, I concluded that it was an impossibility for me to believe that the Lord Jesus Christ, the Son of the Father, was also the Almighty God, the Father, one and the same being. Umesikia? Huyu alikuwa anaamini Baba ni ule tu mwana. Kuna Trinity ambayo ilikuwa inafunza kwamba Baba anajigeuza na kuwa mwana, anajigeuza na kuwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio huyu alikataa. Biblia inasema ni watu watatu tofauti. Lakini ninapomalizia nataka niseme hivi, conclusion. Nataka niseme the Holy Spirit is also called the Spirit of Grace. Hebrews 10 verse 29. He guides us to Christ and manifests Christ's grace to us. Roho Mtakatifu pia anaitwa Roho wa neema. Roho wa neema. Kwa hivyo nataka kuniambia neema ni mtu na Roho Mtakatifu ako ndani ya hiyo neema. Wewe jinsi Roho Mtakatifu ni roho kuna Nebukadneza kuna roho wake. Kwa hivyo kuna neema alafu kuna roho wa neema. Mtu akili ya neema haiongei. Kwa hiyo kuna sababu Biblia imetaja roho wa. Kitabu cha Ellen G. White kinasema hivi, Desire of Ages 672 paragraph 1 inasema hivi: ni wale tu wanaomngojea Mungu kwa unyenyekevu, wanaotazamia mwongozo na neema yake, Roho hutolewa. Nguvu ya Mungu inangoja mahitaji na mapokezi yao. Baraka hii inayoahidiwa, inayodaiwa kwa imani, huleta baraka nyingine zote katika mlolongo wayo. Kwa hivyo Roho Nabii inasema kwamba ukidai Roho Mtakatifu utapewa, lakini kwa unyenyekevu, wakati umenyenyekea roho yako na umekubali uongozwe na huyo Roho Mtakatifu, ndipo utapewa Roho Mtakatifu akuongoze pahali popote, ufanya chochote kinachompendeza Mungu, utapokea Roho Mtakatifu. Utapokea Roho Mtakatifu, na akija ndani yako atakuja na baraka nyingine zote. Kwa hivyo unapoomba, using'ang'ane tu kuomba tu chakula, pesa, nini. Omba Roho Mtakatifu, atakuja na baraka zote, ikiwemo hata hiyo pesa, ikiwemo hiyo kazi unataka, ikiwemo hiyo ugonjwa kupona. Ikiwemo, omba baraka ya Roho Mtakatifu, anakuja ndani yako na anakuja na baraka zingine zote. Desire of Ages 672 paragraph 1. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Tuombe. Asante Yesu kwa hili somo, tubariki zaidi. Asante kwa maana watu wameelewa hili somo na watu wamebadilisha mawazo yao na wamekuwa thabiti kwa imani. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bye bye.